Serikali kupitia Wakala wa Uagizaji wa Mafuta kwa Pamoja PBPA imeeleza kujitokeza kwa changamoto kadhaa, hususan baada ya biashara ya mafuta kufanyika huria kutokana na mabadiliko ya kisera, ambapo hali hiyo imesababisha kampuni za mafuta kuuza nishati hiyo kwa bei ya juu kwa kisingizio cha kupanda kwa gharama kwenye soko la dunia. Kauli hiyo imetolewa Disemba 11 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa PBPA Erasto Simon wakati akitoa wasilisho la utekelezaji wa majukumu ya wakala huo na mafanikio yake kwenye kikao kazi kilichoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina.
Kama nilivyosema, kipindi cha nyuma wakati bulk procurement haijakuwepo, makampuni yalikuwa yanaagiza meli ndogo ndogo. Kwa hiyo gharama za kuleta meli ndogo zilikuwa ni kubwa. Sasa hivi kwa kuwa tunaagiza mzigo mkubwa, gharama zinapungua. Na kwa wastani sasa hivi kwa mwaka tuna save zaidi ya dola milioni 200 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 500 zinaokolewa kwa kutumia mfumo wa bulk procurement system. Lakini vile vile tumepunguza msongamano wa meli za bandari. Kama nilivyosema, zilikuwa zinakaa meli nyingi sana zikisubiri siku 30 mpaka 60. Lakini sasa hivi unakuta meli imechelewa sana, ni siku 4, siku 5, siku 6. Sasa katika hili la kupunguza msongamano, tumeweza kuokoa wastani wa dola za Marekani milioni 170 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 425 kwa mwaka. Kuna ishu ya upotevu wa mafuta. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na kilio kikubwa sana kwamba mafuta yanapotea, mafuta yanaibiwa, mafuta. Sasa hivi tumeweza kumonitor discharge kama nilivyosema, tuna watu physical kwenye meli na kwenye miundombinu hapo kwa ajili ya mafuta, lakini tumefunga system ambazo zinakuonyesha discharge inavyoenda ya mafuta muda wote wakati meli ina discharge. Sasa hili tumeweza kuokoa, tunaokoa karibu kila mwezi bilioni 4.116 ambazo zilikuwa zinapotea. Na kwa mwaka ukiquantify unaona kwamba PBPA imeweza kuokoa au mfumo wa bulk procurement system umeweza kuokoa zaidi ya bilioni 49.9. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tuko nayo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna miaka ya 2012 na 2013 uagizaji ulikuwa ni tani 200,000 mpaka 250,000 kwa mwezi, mafuta yote local na transit. Lakini sasa hivi mafuta tumeenda sasa hivi mahitaji yamekuwa mpaka kwenye tani 450,000 mpaka tani 600,000 kwa mwezi. Ni karibu zaidi ya mara mbili ya kiwango kile ambacho tulikuwa tunaagiza wakati ule, mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, ingawa ni manufaa, lakini miundo mbinu ndio changamoto ilipo. Miundo mbinu ya kupokelea mafuta bado iko vile vile. Bei za mafuta katika soko la dunia zilikuwa zinacheza kwenye dola 20 mpaka 30. Ilivyofika mwaka 2004 bei za mafuta zikaanza kupanda. The maximum one ilikuwa ni dola 80 na almost 90 au 100. Hiyo ni mwaka 2007. Halafu ika drop, halafu ikapanda sana. Kwenye mwaka 2014, 15, 13 bei za mafuta zilikuwa juu sana. Sasa katika kipindi hiki kwenye 2012 ndo bulk procurement system ilivyoanzishwa. Mnaona bei za mafuta zilikuwa juu katika soko la dunia, lakini ikaendelea kudrop kudrop na sasa hivi imepanda tena, lakini mshahara unaonyesha kwamba 2023 katika miezi ya mwisho ya mwishoni mwishoni hapa tumeanza kuona graph inaenda chini. Kwa hiyo hiyo ni dalili njema.
Siku mtakuwa mnafungua zabuni, msione ubaya kuita vyombo vya habari, viondoe ile maneno kwamba nyinyi mnabebwa sijui nini, mnajaziwa mifuko hivi, mnapendelea fulani. Kama kuna vyombo vya habari pale, hakuna mtu atawalaumu zaidi. Tunashauri mjiongeze zaidi kuwa karibu na media, ili watu wajue mnafanya nini, nchi ijue mnafanya nini, na mjue wananchi wanafikiriaje nyinyi. Kwa hiyo kwa ruhusa leo tumefungua pazia.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup.
Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Pigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za home beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.